Sasa hapa imeshaandika coolant level low, the mark level is low, alafu sasa ni refill na reset button. Kwa hiyo mfano kama unataka mfano hii reset, una reset hapo unaongeza maji. Lakini unaangalia kwa mfano hii hapa, hii unapoona hii hapa. Hii hapa ndio low ambayo ukiingiza hapa hivi unaangalia hapa, sawa? Unaangalia kule status pale, moja kwa moja inabadilika. Umeona? Hii inasema coolant level alarm level is moderate. Kwa hiyo maji yakiwa moderate, yani maana yake itakuwa not maximum, lakini moderate, yani ni more than low. Nakwambia moderate, okay. Sasa kwa hiyo akasema checking. Kwa hiyo unaweza kutembea, lakini nakwambia hii taa ya njano inafanya warning kwako. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa unaweza sasa kuongeza. Ukiongeza sasa hii ambayo ni maximum, hii sensor ukiweka hapa juu hivi chap. Yes, unaona moja kwa moja hapa inakwambia kwamba the coolant level alarm level is maximum. Status of the vehicle is okay. Kwa unaona hapa sasa gari yako unaweza kutembea. Maanake taa unavyoona hapa gari unaweza kutembea tu vizuri hapa. Ukatembea vizuri tu. Umeona? Wakati kule mwanzoni tuangalia ile alama pia nyekundu pale, kuna message zima itakuwa inaingia kwako. Ukiangalia hapa vizuri, yes, kuna message hii hapa. Inaandika kama ni kwamba ni coolant level alarm system warning coolant level. Zinakuja nyingi nyingi kama tatu mfululizo, tata tata zinaingia mfululizo kwamba kuhati wewe hata kama uko na gari kule unajua ni kitu wewe ni nini, ni kitu gani. Kwa hiyo sasa hii ni moja ya prototype ambayo nitengeneza ya kudesign coolant level alarm, ambayo sasa endapo naona tukiwezesha tunaweza kuitengeneza ikafika na magari kama unaofanya system za alarm system za magari. Kuna magari mengi ambayo hapa hakuna alarm system, lakini tuna induce tunaweka pale. Kwa hata hii program tunaweza kuiweka pale, unapowasha gari tu mwenye gari ukaangalia sema, hapa level hakuna. Lengo la mazumuni tunazuia kwamba gari isipate overheat. Ikienda overheat moja kwa moja unaweza kufanya ukaharibu baadhi ya moving parts za engine, na vile vile unawahi kazini ukachelewa ukapoteza pesa zako zile, vitu kama hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hii ni kuja na solution ya kuondoa tatizo la overheating, kwamba kuelewa madereva waweze kujua nini coolant level. Sio hivyo tu, japo driver tunarecommend kwamba lazima kila siku asubuhi au saa ngapi angalie maji na nini vitu kama vile, lakini hii inaanzisha moja kwa moja na manake maji kupungua, let's say pale kuna shida, aidha kuna cap ya nani ya kuna radiator au kuna leakage. Kwa vitu kama hivyo, hii ni moja solution yake. Asante sana, karibu.